Okay, sawa, asante.
Ko? Nini tena? Mfalme! Mfalme! Bokasa! Toba! Ko? Jamani, sasa imekuwaje? Mbona ghafla hivi? Mfalme! Mtukufu mfalme! Halafu naye anashangaa tu, wewe umempa nini mfalme? Umemfanya nini mtukufu mfalme wewe? Sasa mie nimfanye nini? Nimfanye nini? Wakati tulikuwa tunazungumza hapa kanywa maji tu kadondoka chini. Nimemfanya nini mie? Halafu nawe hebu acha kilomohombole hicho. Wacha kufanya hivyo. Unataka kunipa kesi mie? Mie sijamfanya kitu mtukufu. Kanywa maji amempalia kadondoka chini. Asa ndo umsaidie umbebe. Jamani, ui, mtukufu kadondoka. Asa ndo umsaidie umbebe wewe, mbona unashangaa tu unatoa macho? Wewe hebu kaa kimya wewe kilomohombole. Sasa mie nimbebe huyu kwa mbavu gani nilokuwa nazo? Kwanza kaa kimya, hili swala halikuhusu. Wataka kuita watu waje hapa mapema wampe maziwa apone huyu. Eti wampe maziwa apone tena. Nasema je, hili swala we halikuhusu, niachie mimi. Nitaita askari, watambeba, watampa tiba. Saa ngapi sasa? Saa ngapi wakati mtu ameregea tu hapo amedondoka chini? Kama unaita watu waje wamsaidie, waite saizi kabla hajakata moto, atakufa huyo. Hujui ni kitu gani kimemkuta. Halafu mimi sikuamini amini we baba, kwa sababu muda mrefu tu nilikuwa na kuchola. Sijui ulikuwa unaweka nini kwenye kikombe cha maji ambacho ulimwekea hapo mtukufu mfalme. Nimeiona picha nzima iliyokuwa inatendeka hapo. We umempa sumu mtukufu? Eti Kwicho, umempa sumu mtukufu mfalme afe? Yaani sasa hapa leo ndo naamini kwamba ukubwa wa masikio haulandani na usikivu wa mtu. Masikio yako marefu lakini kusikia hausikii we mama. Nishakwambia hili swala we likalie kimya. Likalie. Hata kama umeniona natia kitu kwenye kikombe ambacho mfalme alikuwa anakunywa hapa, hilo swala we halikuhusu, si kazi yako hiyo. Kazi yako ni kuuza kahawa na pombe. Wacha hiyo, haikuhusu. Inanihusu. Inanihusu tena, inanihusu sana, kwa sababu huyo ni mtukufu mfalme. Ni mfalme wa wote sisi hapa, tunamheshimu, tunamtii. Inakuwaje leo mimi namuona mtu kwa macho yangu anamwekea sumu mfalme? Kwa nini unamuua mfalme Kwicho? Inanihusu sana. Ui, mfalme kapewa sumu jamani, anakufa. Kangarubeta na Omali. Mama muuza wanifyokola. Wanifyokola pabaya mama muuza. Sasa kuna kuelekea nitatia sumu hadi hayo majaba yako ya pombe na kahawa. Nitatia sumu humo. Kipakiti kilichobaki nitajaza humo. Hebu wacha, kaa kimya weye. Hili swala weye si kazi yako. Nitaita askari mwenyewe atakuja kumbeba huyu bwana. Lakini subiri kidogo akate roho. Lakini kwa nini umuue mfalme wewe? Kwa nini umuue mfalme? Jamani mfalme, mfalme, Bokasa amka. Bokasa. Jamani mfalme. Inauma lakini ndo hivyo tena. Sijawahi kufanya ukatili kama huu tangu nzaliwe, lakini itabidi niufanye tu kwa sababu nalitetea penzi langu. Mbung'o ile ingekufa leo ile. Bora nimempoteza huu, nimetoa kafara ili mbung'o ibaki mbung'o. Sasa hapa nina uhakika mbung'o imebaki mbung'o. Kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Huyu alikuwa ameshibana sana na mtukufu mfalme, na mfalme katika watu ambao alikuwa anawaamini kwenye kasiri hii ni huyu hapa Kwicho, lakini leo kamtilia sumu mfalme kamuua. Muamshe basi, kashakufa huyo. Kama ni askari waite waje wambebe. Nishamaliza kazi tena, kumbe kazi ilikuwa rahisi kabisa. Uoga wangu tu mwenye, lakini kazi ni rahisi kiasi hiki, tena mmeimaliza mapema. Rahisi kweli kweli. Askari! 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 Njoni mumbebe Bokasa kavimbilwa. Bokasa kavimbilwa. Bikachala, nishamaliza kazi. Nimefanya kama ulivyonielekeza. Na hivi ninavyokwambia, askari gede gede wamemdegeda na kumbeba Bokasa, wamemlaza kitandani. Yule bwana wa juzi kashafariki. Nishamaliza kazi Bikachala. Sasa hapa mie nausubiri ufalume wangu tu. Nautaka ufalume wangu. Nataka na mbung'o. We, hebu kuwa serious ujue.
Kuwa serious Kwicho. Umemuua kweli? Umefanikisha kumuua mfalme Bokasa? Kwa hiyo huniamini Bi Kachala? Bokasa wajuzi kashafariki yule bwana. Kafa Bokasa, amekufa, hayupo tena duniani na sisi. Sasa kama ulivyoniahidi, umeniambia nikimmaliza yule bwana ufalume wangu na mbung'o naila. Nataka mbung'o na ufalme wangu. Siamini. Siamini macho yangu. Yaani kama umefanikisha kulifanya hilo jambo Kwicho, yaani katika siku ambazo nitakuwa na furaha katika maisha yangu ni leo. Hebu kwanza nifungulie ili geti nitoke. Nifungulie kwanza nitoke nikamfungulie Sam. Sam wa nini tena Bi Kachala? Wachana na Sam. Kabla kwanza sijakufungulia na kutoka hapa. Nataka niingie humo ndani nile mbung'o kwanza. Nataka mbung'o hiyo.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.